Kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa Halima James Mdee ameweza kuandika moja kati ya caption kali sana na akaweza kuambatanisha pamoja na video ya Freeman Mbowe ambayo video hiyo ilikwenda na ujumbe ambao ulikuwa unasema, ambao ameambatanisha huyu Halima Mdee amesema utabaki kuwa kiongozi mahiri sana kwangu binafsi na wengine wengi waliowatengeneza. Muda ni mwalimu mzuri sana. Akamaliza kwa kusema hivyo kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema mla kodi za Watanzania bila kuchaguliwa naye ana wazo lake mzee Mdee. Tuache Watanzania wako kwenye reflection kujua nchi yao inaelekea wapi. Mwingine sema wewe Halima, mimi binafsi nimefanya kazi na wewe kwa sehemu. Unakumbuka wakati wa uchaguzi mdogo wa kata ya Mbweni tulikutana bondeni Kawe usiku, na unakumbuka tukampitia Edina Mtera usiku. Unakumbuka na wewe ulijificha nyuma ya buti. Unakumbuka wewe sio mwaminifu hata kidogo, hufai kabisa. Mwingine anasema kwamba baadhi ya watu wanaweza kuamini kuwa Mbowe amefanya makosa katika uongozi wake na kwamba amejifunza kutokana na makosa hayo. Migogoro ya ndani ya chama, kumekuwa na migogoro mingi ndani ya chama cha Chadema na migogoro hiyo huenda ilichangiwa na uongozi wake. Mtu mwingine anasema leo Dr. Slaa anarudishwa na uongozi kwa mlango wa nyuma bila utaratibu, bila kuelekeza aliyoandika kwenye kitabu chake kwa Chadema wanateka na kuuana ilikuwaje? Akaandika Lissu anataka nyie mjieleze mlifikaje bungeni, lakini sio Slaa aliyoingiza kwenye uongo. Mtu mwingine anasema kwamba baadhi ya watu wanaamini kwamba Mbowe ameshindwa kuunganisha chama na kutatua migogoro ya ndani, mbinu za uongozi. Baadhi ya watu wanakosoa mbinu za uongozi za Mbowe wakisema kwamba amekuwa mkali na asiyesikiliza maoni ya wengine. Mwingine anasema chama sasa hivi kimenyoka, fuateni taratibu tu, hakuna janja janja. Mwingine anasema kwamba Mbowe kasusa, wajumbe wamewaweza, wamepindua meza, mchukueni mwalimu na kiongozi wenu aliyewatengeneza wanasiasa wa ajabu, wasaliti waende nao kwa Mama Abduli, atawasaidia kukijenga chama chao pamoja na CCM yao. Mwingine anasema kwamba umekaa bungeni kupitia chama gani? Unakumbuka jina la COVID-19 mlopatiwa? Unaona una haki ya kukemea na kufundisha wema wakati umekaa katika uovu na uishi kabisa tangu mwaka 2020. Unaonaje wananchi? Unahisi mazombi? Mugopeni Mungu, mnafanya rushwa ili kuongoza taifa hili.